Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Maandalizi kama kawaida, unajua tumejipanga, wachezaji wanaenda kupumzika siku 2, tunaingia kambini tarehe 1 na tumejipanga kwa ajili ya game yetu tarehe 6.
Maswali mengi ya Watanzania kwa hivi sasa ni kuhusiana na sakata la kiungo Jonas Mkude. Bado hawafahamu ni utovu gani wa nidhamu ambao ameufanya mpaka umepelekea kuwekwa nje ya kikosi cha Simba Sports Club.
Ya, mimi ningependa waandishi wa habari usubiri matokeo ya kamati husika. Next week watatoa ufafanuzi zaidi na way forward ya ile kesi yake. Siwezi kuiongelea kwa kirefu.
Waambie sasa mashabiki wa Simba kuhusiana na swala hili.
Kwamba naomba wasubiri matokeo rasmi kutoka ile kamati next week. Wanapotoa mapendekezo kwa management, mimi nitaipokea. Nikipokea mimi nitatoa ufafanuzi kwenye media tunapomaliza ile kesi. So naomba waandishi wa habari, naomba uvute subira. Tuko imara, tuko sawa na tunafanya jitihada zote ili team iwe na mshikamano katika hii kipindi. Nidhamu ni kitu kikubwa mno kwenye kazi, wote unajua. Leo hii ukiingia kazini umechoka, unaingia saa 5, saa 6. Haiwezekani kwa sababu story zote asubuhi unahangaika, unakuja, unakaa na bosi wenu. Najua nidhamu ni kitu kikubwa. So ngoja nikimbie. Asanteni.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.